Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Eh bwana, jina lako nani Sheikh?
Hamisi Boke.
Naitwa?
Hamisi Ibn Boke.
Eh bwana, kuna swali moja nataka nikuulize hapo. Watu wema ni watu gani?
Watu wema
Salafu na swali ni akina nani?
Au ni watu walioamini.
Watu walioamini. Wapo kwenye zama gani hizi hapa au za zamani?
Zamani.
Zamani.
Yeah.
Inshallah tunashukuru sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu warahmatullahi.
Eh bwana, Sheikh, jina lako nani bwana?
Idi.
Naitwa Idi. Eh bwana Sheikh Idi, kwenye Qur'ani kuna mtu ambaye anaitwa Lukumani. Huyu Lukumani alikuwa ni nabii au alikuwa ni nani?
Nabii.
Alikuwa nabii Lukumani. Unaweka shehe? Basi inshallah tuko pamoja shehe wangu. Warahmatullahi wabarakatuh. Jina lako nani kijana?
Jina langu ni Lukman.
Mtoto Lukumani. Lukumani amezungumziwa kwenye Qur'ani. Amezungumziwa kama nani Lukumani?
Lukumani amezungumziwa kwenye Qur'ani kama mtoto wa nabii.
Kama mtoto wa nabii. Wa nabii nani sasa?
Wa Nabii Isa.
Wa Nabii Isa. Lukumani ni mtoto wa nani?
Wa Nabii Isa.
Kwa hiyo nani mtoto wa nani?
Eh?
Wewe ni mtoto wa nani?
Mimi
Eh.
ni mtoto wa Nabii Isa.
Wa Nabii Isa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Sheikh, jina lako nani bwana?
Jamali.
Ndio Jamali. Eh bwana, kwenye Qur'ani kuna mtu ambaye anaitwa Lukumani. Lukumani ni nani? Yaani yupo kama nani mpaka alikuwa kwenye Qur'ani? Lukumani. Alikuwa nabii au alikuwa nani?
Asifahamu.
Ufahamu?
Eh.
Takusaidia inshallah. Alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa Mi ukhti Mwajuma Shabani.
Ukhti, jina lako nani? Eh bwana, kama tukiacha sheria ya serikali tukiingia kwenye sheria ya dini, mtoto wa kike wa Kiislamu atakiwa aolewe na miaka mingapi? Tukiacha sheria ya serikali.
Miaka kuanzia miaka 10.
Kuanzia miaka 10.
Eh.
Ndio sheria ya kufanyaje?
Ya kuolewa.
Mtoto wa kike.
Ndio.
Sheria ya dini au ya serikali?
Hiyo ni kwa zama sasa hivi watu wanaoa tu.
Wanaoa tu.
Eh.
Lakini sheria hatufuati.
Hatufuati sheria sheria.
Mbona sasa serikali inasema kuanzia miaka 18?
Ni kweli na ndo uhalisia uliopo.
Ndio uhalisia uliopo.
Eh.
Tunashukuru sana huko.